Ili uweze kumiliki muda wako, unatakiwa uwe na discipline, nidhamu. You must discipline yourself to make time management a lifelong practice. Ili time management iwe sehemu ya maisha yako, lazima uwe na nidhamu. Lazima ufanye self assessment ya muda wako unautumiaje. Kaa siku moja, andika. Angalia siku yako moja, hebu andika unaitumiaje. Kuna researchers wamefanya kwenye maeneo ya watu wanafanya kazi, wamefanya research wakagundua kwamba effective time, muda ambao ni effective katika ule muda wa masaa 8 ya kazi ni masaa 4 tu ndio watu wanakuwa effective. Kwa maana nyingine kwamba muda mwingi unapotea. Na watu wengi hawajafahamu kwamba muda ni resources ambayo ni very scarce, ni kwamba hiyo resource ikiondoka imeondoka, haiwezi kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Ikiondoka imeondoka. Muda ni muhimu sana na haina mbadala. Ni rasilimali ya kufanikiwa, ni mali yako ya thamani sana. Kama kuna mali ya thamani kuliko kitu kingine chochote ni muda. Ndio maana wazungu wanasema time is money. Ukienda kwa wenzetu Ulaya wanalipwa kwa masaa. Unapoingia kazini una clock in kwenye mashine, mashine inakuingiza kwenye kompyuta, inakuonyesha kwamba uko ndani. Ukitoka nje una clock out, mashine ina calculate leo umefanya masaa mangapi. Kwa mfumo hii kama tungekuwa tunatumia hapa kwetu Afrika, tungekuta wengine tunafanya kazi masaa 2 au masaa 3. Na muda hauwezi kuhifadhiwa kwenye flash disk. Huwezi kuweka muda kwenye flash disk. Huwezi kuweka muda kwenye memory card. Huwezi kuweka muda kwenye hard drive. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Na ikipotea huwezi kurejesha. Muda ulioko sasa hivi ndio huu. Yaani dakika inayopita hapa naongea haitarudi kamwe. Kwa kila unachohitaji kufanya kinahitaji muda, na unapotumia muda wako vizuri utafanikiwa zaidi na reward yako itakuwa kubwa. Sasa reward ya muda ni nini? Unapotumia muda wako vizuri, maana yake ni kwamba utaweza kutekeleza malengo yako uliyoyakusudia. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kusimamia muda. Na usimamizi wa muda ni muhimu kwa afya yako na ufanisi wako kibinafsi. Kwa hiyo time management ni element moja kubwa sana katika maisha ya mtu yote ili aweze kufanikiwa. Na bila kuweza kusimamia muda wako utapata shida, kwa maana kwamba hata wewe hutaweza kucontrol maisha yako, kwa sababu waliokuzunguka ndio watakucontrol wewe, kwa sababu wewe unakuwa ni jack of all trades. Watu watakuwa wanakuzungusha na kupeleka kila mahali wanataka kwenda, kwa sababu wewe huna muda, muda wako yani hauna thamani yoyote. Lakini ukiwa unajali na unaweza kusimamia muda wako, maana yake utaweza kupata mafanikio makubwa sana katika maisha yako.